Watuhumiwa na mauaji ya Pendo mwenye umri wa miezi 6 tarehe 12 Agosti mwaka 2017 wamefikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka. Aidha, maafisa hawa wanatarajiwa kurejea tena mahakamani wiki ijayo kula kiapo, jinsi Ian Keitani anavyoarifu.
Maafisa hao tisa wakiwemo Titus Yoma, Titus Mitune, John Chengo, Benjamin Koima, Benjamin Lorema, Volker Edambo, Cyprian Rodi, Josephat Sensira na James Rono walifika mbele ya hakimu Daniel Ogembo kula kiapo kwenye kesi ya mauaji ya Samantha Pendo aliyekuwa na umri wa miezi 6 alipouawa kwenye vurugu iliyozuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2017.
The accused are suspects who've been brought to you and have been suspected of committing grievous crimes.
Hata hivyo, maafisa hao hawakuweza kula kiapo baada ya upande wa mashtaka kutaka muda zaidi kuhakiki kesi hiyo, kando na mawakili wao kudai kwamba sio haki wao kula kiapo kabla ya mahakama kusikiza ombi lao la kupinga kukamatwa kwao na kufikishwa mahakamani, wakitaka shughuli hiyo ya kula kiapo kusikizwa baada ya miezi 2.
And so I do join issue with my colleagues, advocates for the accused, for the suspects, that the plea taking be halted until the constitutional petition is heard and determined. I believe, my lord, that this is a matter that has been in court for the past 5 years, and suspending the same for 1 or 2 months will not be prejudicial to the victims nor any party involved thereof.
Our concern as the prosecution was to ascertain the presence of the suspects in court.
Jaji Daniel Ogembo alipuuzilia mbali madai hayo, akiagiza kuachiliwa kwao kwa bondi ya shilingi 200,000, akiwalazimu kufika mahakamani.